Mtoto mwenye ulikataliwa na mamako, mwanaharamu, mwanamsalati, mtoto wa malaya, mamako akakuacha, akaenda akatafuta Wasomali, akaenda akafirwa na Wasomali, akatongwa vibaya na Wasomali, akatiwa ukimwi. At the end of the time, pungulu huyo akafa, akafa bila sijui nini with we siletee hapa.
Swaleh wampea Mwambui pressure, mwambie log out atarudi baadaye.
Alitukana huyu Delila hapa, huyu mtu hatajafanya kitu eti kwa sababu kisa na maana aliacha kumsupport mtu, aliacha kumtumia pesa. Mtu anakutumia pesa eti unamkanyaga eti kwa sababu
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
mtoto mwenye ulikataliwa na mamako, mwanaharamu, mwanamsalati, mtoto wa malaya, mamako akakuacha, akaenda akatafuta Wasomali, akaenda akafirwa na Wasomali, akatongwa vibaya na Wasomali, akatiwa ukimwi. At the end of the time, pungulu huyo akafa, akafa bila sijui nini with we siletee hapa.
Swaleh wampea Mwambui pressure, mwambie log out atarudi baadaye.
Alitukana huyu Delila hapa, huyu mtu hatajafanya kitu eti kwa sababu kisa na maana aliacha kumsupport mtu, aliacha kumtumia pesa. Mtu anakutumia pesa eti unamkanyaga eti kwa sababu mtu ameacha kutumia pesa. Malaya wewe, wewe si ufanye kazi, unajiita tajiri, unatukana matajiri, mabosi, unaongelea mabosi, unatukana mabosi, mtoto wa malaya, na uko na shida. Ulikuwa unataka Milly akulambe mkundu, akulambe huku mako chafu. You wanted that. Milly will not do that to you. Si ulimtukana wewe, hey, ukamweka picha yake eti alienda surgery. Uko na pesa ya surgery? Yeye alienda surgery, alienda Turkey, alikata tikiti ya ndege go and return. Mwenye alafu akaenda akalipa madaktari na hayuko Ulaya, yuko Kenya. Hii Kenya hii na ana pesa my friend, with money. Eti anakaa kwenye ma apartments. Apartments gani my friend? Watu wanaishi maisha yao. They live their life. You are jealous. Silikuwa kwa kikusaidia eti kwa sababu unamwaccuse eti alilala na Johnson. Kwani Johnson kwako ni mtoto wako ulimzaa? Ulimtoa nini asilale na watu wengine? Alale na wewe na hiyo kumako kubwa. Johnson atakutolerate wewe na hilo likuma lako likubwa. Kwani Johnson akila we zaa wako. Ngoja tukutombee kina Magi mtoto wa malaya ndo tukome.
Wewe ndio bado
We tuletee hapa. Na tuletea double standards.
Ebu akeni Petty Poison. Huyu Petty Poison anashindaga akichange majina.
Ai, mimi asijatu. Upeti Poison si rafiki yake, lakini si yuko hapa.
Lakini hapa
Hajawahi nitukana. Sina muona kule, mbona sim block, mbona sim mute? Ako kule, hajawahi nitusi. She has never abused me.
acha nikwambie, let me tell you one thing in TikTok, ukibeba bifu za ma TikTokers utaumia.
Oh. Sasa mimi ile ni bifu yangu mimi na yeye, it is between me and her. That's issue.
Acha ma TikTokers wapigane bifu.
Yeah, we mtu akiwa ni rafiki yako tulia, usiingililie vita, usiongee huku na huku.
Ukitaka kuingilia beef utabaki katikati.
We tulia, watu ile siku akimalizana
hiyo hiyo
Yeah.
wamalizane tu.
wale
Ama you pick your side ukae kwa hiyo kona moja.
wale, hebu niambie hiyo nayo ni ukweli.
Tulie.
Unaona, mi niliachwa katikati yenyu na nani na Karo na mkarudiana.
Yeah, don't pick a
Yeah.
Hebu nichekeshe kwanza.
side.
Hiyo
Manake ya Grace Amos na Kuki ilianza mzaa sana hii.
mimi nilisoma na hiyo yako Kuki. Mtu mimi akinikujia tunapigana, lakini sio vita za watu. Sita
Vita ya Kuki, vita ya Kuki ingilia at your own risk.
Usiingilie vita za watu, ukweli vita za watu achana nazo. Juu hujui hawa watu wanapendana hawapendani ama walianzanaje, you don't know. So leave them alone. Usijifanye ati we ni wa Maria, we ni Jesus Christ, Teresa, Mother Teresa. Wacha wapigane, wakitaka kuuana wauane, cause hujui walianza wapi, alafu hujui friendship yao how deep it was. So wanaweza rudiana waba katikati. Kama sasa hivi vita zangu na Myth the One, who knows, maybe tunaweza rudiana. Wenye mtaingilia vita mtabaki katikati, you never know. So ni vizuri ukachana tu na vita za wenyewe, wache wapigane, watukanane, wauane. We angalia, enjoy the entertainment.
alafu zingine Kuki zinakuanga hata zimepangwa na huko nyuma, wakuja wachapane na huu kuja ujifanye hapo kiherehere uingililie. Acha katikati.
Yeah, wengine unajua kuchambana pia ni mboka.
Yeah, of course. Mimi nilisema sitawahi.
Gracie,
Yeah.
Why?
Hii ni nini? Shaleka RIP my sugar daddy ama hii ni nini? Si ni video iko kwanza.
Hiyo Mwambui haezi ona.
Aleka RIP my sugar daddy.
Ni yeye.
Mwambui hawezi ona hiyo
Mimi nikimwita mtoto umeona hii ni nini? Si aliweka RIP my sugar daddy. This is my picture. Alichukua.
Mwambui, sasa wewe unachukiwa kwa nini? Unachukiwa kwa lipi? Hii ni TikTok jameni, hatukuchukii.
Hii hapa RIP.
mkono ya mtoto wako.
Mkono ya mtoto wangu akachukua.
Mlikulana.
Nenda kwenye Udaku Trends. Yeah, Mambui, go and tell her that. I'm showing you the evidence.
Na akasema atafanyia mtoto wako mazishi, hajakufa.
Hayo. Na mimi nikamweka babake hivi hapa The Walking Dead, nikakuwekea babake hivi. Ngoja nikuoneshe babake marehemu. Cookie mute.
Sasa hizi ni nini nani umeleta Mambui?
Nikamwekea RIP mzee Mwakuu, mzee Mwakush, Mwakusutuma.
Jamani, mtafanya babake Mwakio ni kasi. Unajua mimi nimtaita wewe.
Ah, kukas kwani nini alikuzaa? Cookie Evans. Alikuzaa, mzee Mwakuma alikuzaa. Ndio huyo hapa babake The Walking Dead. Anakufa vibaya mzee, colon cancer inamuumiza, inamuua. Wacha akufe. Akufe aende na huko. Kwani babangu mimi alinizaa mimi? Si alikuzaa yeye, akakubikiri yeye, akakutomba yeye, akakufira yeye. Kwani mimi nini? Huyu hapa babake. RIP mzee.
Lakini mzee msafi, ana shati lizuri. Huyu anaweza kwa sponyo wa maana, ana pesa.
Shati nzuri si. Si alikwenda kwa ile mitumba kule ndio hiyo hapo, lakini ni Walking Dead.
Ana pesa. Ana pesa, anaweza kuwa sponyo wa maana sana. Guys, wa mbabas ndo huyu.
Ana pesa ziko, ndio huyo hapa baba, si umeona? Ndio huyo hapa.
Kiukoma, uogopi laana?
Ndio hapa baba.
Jamani, kwani siku hizi kuna laana kutoka kumpa mbaba raha au nani?
Huyo hapa babake. Msiniambie oh no. Wewe Eva, don't tell me oh no. Unaniambia oh no ya nani? Mbona hizi vitu hizi hamwendi kutype kule kwa ule Mwakuma nyinyi? Mbona wajua mnanikoroga? Muone vile mtakavyopigwa bloki za mikundu hivi. Wacha awe handsome. Ni handsome kwenu, mimi kwangu mimi ni marehemu.
Mambo pai jamani, wewe ndio umeleta hii mambo yote.
Oh, na answering people kama unamujibu it's okay.
Mambo pai.
Huyu hapa mzee Mwakuma huyu. RIP mzee Mwakuma, The Walking Dead.
Take it back and close the gate.
Ni mzima lakini kama anakufa kama anapoa, lakini ndio hivyo anakufa, The Walking Dead. Marehemu tu kwangu. Kama vile alivyokufa mamako marehemu, ndo babako huyu apata kufa. Eti oh, juzi namrekodi, jana namrekodi. Unajua babangu alikuwa na kansa akapoa.
TikTok lakini TikTokers lakini.
Sasa unamwambia nani? Tukufanyie sympathy. Tumpanue mkundu mzee Mwakuma.
We Mambui, sijui umeanzisha vita gani hivi hapa?
Tumtie matumbo yake kolo.
Tulikuwa tunaongea tunafanya.
Mwakio.
Sasa Mambui,
Hata na afadhali yule daktari angesahau akamdungilia sindano ya kufa akakufilia mbali mzee. Huyu mzee angekuwa nini?
Okay,
Mimi ningekuwa daktari. Na hiyo meno yake. Ayaya, ningemdunga vibaya akakufilia mbali. Nimkate ile mboro nikutilie kama niitwaje hot dog nikuletee ukule kumamako mtoto wa malaya, kuma la mamako mara 10. Mtoto wa malaya, kuma la mamako from January to December. Utaniambia nini nini? You will not tell me any shit.
Mwambui, mwana kulitaka mwana kuliget. Huyu Mwambui yafaa umpandishe hapa juu, achukue dakika zake 5, apologize na aseme ataka neutral kwa hizi platform.
Mambui, she cannot do that.
hiyo haezi hiyo atatuletea stori za Mwakuma.
Mambui ananikatazaga mimi, oh sijui sifanye hivi sijui nini, lakini she cannot go. Hizo hapo, hizo ndo Mambui tunaziita double standards. You cannot come here to my platform uniambie niache kumaddress Mwakuma, alafu you cannot go to her platform umwambie ache kuniaddress mimi mtoto wangu.
Hapo sasa
Na hizo ni tabia za kichawi. Unajua wachawi huwa
I am your friend
Sema
wanaanza hivyo.
but Mwakuma she will not.
okay.
Hata mimi nakwambia Mwakuma nakwambia Mwakuma atabaki kuwa adui yangu forever.
kumjibu Swaleh. Take me.
Umeelewa? Until further notice. Lakini kwangu mimi nitamuita hivyo hivyo Mwakuma.
Hapo sasa.
To me ni Mwakuma. Sijui Mwakio mimi.
Same to me.
Mimi Mwakio sijui Mwakio Mwakuma ndio ina sound. Wewe Grace kwako ni nani?
Hey,
Kwako ni nani?
ni Mwakuma. Mi nikisema Mwakio naona kaa namkosea, kwa hivyo ni Mwakuma.
Thank you. Broki kwako ni nani?
Mwakuma.
Kuma alikanyaga mtoto wako.
Mama yao kwako ni nani? Mama yao kwako ni nani? Mama yao amelala.
Huyo Chi.
mama amelala.
Yeah.
Chi.
Mbona simforce Peti? Peti si rafiki yake. Si amepanda hapa kwangu.
Mbona simwambii Feti mwite hii?
We ni Mwakio ama Mwakuma kwako?
No, I cannot do that. Because ni rafiki yake kule anachiluko. I cannot siwezi muingiza Feti kwenye vita mpaka
Like si
Oh.
nini?
Swale, unajua venye unakwanga mpoa. Like mlikosana nini na yeye?
Let me tell you something about Mwakuma. Mwakuma ni yule mtu ambaye kwamba she only yani I don't think I think she wanted my company to her. Yani I think she wanted to be my friend niwe kwa ile platform yake, kwa sababu zile platform ambazo alikuwa anatakiwa mimi nilikuwa niko hapo, so she saw me as a threat, akaanza kuni
Siwe mswazi pia, so lazima kuone kama threat.
umeelewa? Akaanza kunikanyaga, na mimi ni Mswahili, mimi ukienda nalo tuenda nalo, I don't care, I don't give a fuck. Mimi ukiniambia kumamako nitakwambia kumamako mara 10. Ukiniambia sijui tutapelekana kumamako kumanina malaya msenge.
Nkomanyo.
Akaadress mtoto akamweka RIP. Sasa mimi mfanye nini? Mimi nimkataze asifanye? Aonge, achukue huyo mtoto wa mkono autie kwenye ile kuma yake chafu mwi, mtoto wa mkono wangu autie pale, alafu aite RIP kwenye ile box. Pote ile apote, kwani mimi najali? I don't care.
Aki TikTok.
Lakini TikTok watu wako toxic.
I don't really care. I don't really care and I will never care.
Serious.
Guy, nani aliambia Mchina atengeneze TikTok lakini? Juu hii TikTok imetuonyesha maneno, imetu fast forward to 100 years later.
Mtu na huruma.
Hizi vitu hata without TikTok hizi vitu zote tumejionea TikTok
Hakuna huruma.
Ni Grace leo ndo amesema haki musitaje Kuki kama Kuki hayuko hapa.
tusingewaiona.
Si umemsikia si ni yeye? Ndo akakata zaidi.
Yeah, nimemsikia Grace akisema.
Kama ingekuwa Grace yeye ni labda ni adui kama kweli Kuki ni ile adui adui kweli, si angesema kanyaga mwanzo huyo Kuki, si angesema hivyo? She did not even interfere, akasema guys please, kama ni vita zenu please, kama mtu hayuko hapa msimmention.
Ngoja kwambie, people fight and people go their way.
And it was good. It was really good. It was really good.
Kuki anakwanga mpoa. Na pia Meet the One pia ni mpoa. Na get like kuna beef ya Meet
Yeah.
Ah, mtewani mtu wa mavi, mtu wa gani huyo?
the One. Na ni watu as in, okay, najua like una get like sina hiyo siwezi nikafavor mtu because siwezi favor mtu because niko katikati ya hapo juu I'm just another person on TikTok, una get.
She's a fake bitch. But usidanganye, she's fake, she's fake. Sisemi nyenyewe, si mpoa. Hakuna, let me tell you, unajua one thing shock me.
But mimi napendanga Kuki. Unajua Kuki ni kwa nini?
Ngoja nikwambie Swale.
Hii forehead unaionaje Kuki? Huyu msichana nilimwambia ako na forehead, ako na forehead kweli kubwa, si ndio?
Swale, ngoja acha na mtoto mrembo. Jamani anafua head huyu mtu we kutoka hapa mpaka Timbuktu. Haya, hii kukifunga mdomo.
Nani? Huyo ni nani?
Huyu nani? Mtoto
Nakaa
Huyu ni demu mwingine
mwake.
forehead yangu.
malaya malaya wangu ndo koko naona ananichora.
Mbona yuaka ile emoji, kuna emoji fulani.
Huyu ni mtoto wa Mwakuma first born. Asante.
Guy. Yo.
Guy, we mimi siko. We, ngoja nilikuwa kuna kitu nataka kusema nimesahau.
Mtoto Jasmine.
Kuna kitu nilikuwa nataka kusema very important umenifanya nisahau.
Umesema ana forehead. Usema ana forehead kama Timbuktu.
Story ya Meet the One.
Nitumie Swale. Swale nitumie.
Timbuktu.
Swale nitumie.
Mpaka Timbuktu.
Nilikuwa nasema story ya Meet the One.
Ona, let me tell you, Petty Poison. We can be friends and we can fight. And there are things maybe tulishawahi share. Hata kama tulifight, I don't think ni important wewe kuja uzispit hapa.
Yeah.
Na I haven't provoked you. Actually, wewe ndo umetafuta beef yenye hata ilikuwa exist. Then you come up with even something like the little shit we ever shared inbox, unakuja unaileta hapa, unamwaga chai ujaribu kunituka, kuni embarrass. And then you tell me that is a good person. That is not a good person. That's a snake you should be very careful with. You people part ways and people will fight. But when you bring private matters where no.
Yeah, kuna sensitive issues zenye mimi naona watu wa TikTok wanaongelea na I'm like, what?
Yeah, to me that was your no.
Kwanza na mko place, unajua mko like mko diaspora.
Kuki,
Jana wapi?
Mnafaa kuwa together.
Niliadresiwa jana kwani? Nisi nilikuwa around ama?
Kuki,
Hmm?
Kuki.
Yes, Rocky.
Mambo hii iko hapa kwenye comments anakuchekelea juu ya meet the one.
Kibroki,
I don't give a fuck about Mambui.
Kuna mtu kwa request, utashuka.
Yes, she.
Nani yako kwa request?
Hebu nione ni nani.
Pima mshukishe mama yao.
Anataka kupanda ameshinda.
Ah, Makia usishuke.
Mama yao amelala.
Ashuke kwa nini? Ah, usishuke. Mimi namjua Maklem.
Huo ni nani? Ashinda ametuma.
Hata tu unamjua?
Sijui si utupatie chance wale, labda ni fan wako.
I think mama yao amelala.
Sekretari wetu haezi shuka, labda mama yao.
Koma, nilale.
Ah, mama yao ako hapa hata hajalala.
Koma.
Mama yao na ulinyamaza. Uliulizwa swali na swali ukanyamaza.
Ulinyamaza na ulidhani umelala.
Mama yao ameshikilia kiti yake hadi saa zenye live itaisha.
Swale uliza hiyo question tena.
Nishuke.
Swale uliza mama yao hiyo swali.
Uliza mama yao, tumejua hakuwa amelala.
Mama yao.
Eh, muulize.
Mama yao. Mama yao.
Ai, niulize sasa.
Amo.
Anaitwa nani? Anaitwa Mwaku?
Ma.
Oh, Mwakuma.
Mwaku?
Mwakuma.
Anaitwa nani? Mwaku?
Mwakuma
Mwakuma.
Ah, hebu aitoe tena mama yao itoe.
Kwa sauti mama yao.
Ma, kunataka kusema nini?
Twende ma
Type hapo. Swale amesema utype.
Mbona mnaniuliza jana nilienda wapi? Kwani ngojea.
Ndio ujue ajue kama atakupandisha.
Jana sikuingia kwa hiyo live, nilikuwa najua but sikuingia.
Andike ataka nini?
Mama yoko, mbona tu ananiuliza jana nilikuwa wapi? Kwani jana nilichambwa?
I don't think so.
Sometimes where was I yesterday? So I've been on this street.
Broki broki to tap.
Jana si ulikuwa live yako?
Wacha tutap.
Si nilikuwa kwa live yangu, yeah. Na juzi nilikuwa kwa live ya
Mm.
Mwashipoto kidogo.
Mwakio. I don't know.
Swale. Na mbona hii macho inakaa ya Mwakuma?
Kini mtoto
Si first born wa Mwakuma anaitwa Yasmin mwenye alisema
Oh, sikujua.
Lakini ako na kiwe hiyo forehead. My God.
Huyo ndo first born wa Mwakuma
Ni Mkikuyu.
Anaitwa Yasmin. Alafu kuna ule Magi ule mweusi, mtoto mweusi kama mkundu wa paka.
Jina ingine Swale kwa comment section ati mwakushikushi.
Ndio huyo hapa.
Nokia 3310 eh? Mwakushikushi. Okay.
I'm done with you Kenyans, I swear. Mwakushikushi no.
After
Hizo jina lingine Swale.
Wewe toa toa toa. Guy, don't do that yo. What the hell lakini watu? I'm going serious by the way, guys.
Wewe hujui zenye anatuwekeanga zetu kwake. Weka zote.
Kwani Grace pia wewe uko na beef na Mwakuma?
Mimi alinitusi Kuki na
Mambui, I will not stop. Mambui, I will not stop. I will not stop.
Nilikuwa tu naenda kwake na wa gift, naenda birthday za hao wasichana wake na wa gift. Alinitusi for one
Mkitaka tuache tutumieni Lion tukomboka.
Bure ama ni juu uko na china kina JB.
Sijui ni kama aliniona kwa kina JB akaanza kunitusi na vitu zenye haziko za uongo.
Passport my God. Sawa. Lakini live yangu itanini? Wewe live yangu ataka
Aki TikTok.
Nikanyamaza, nikanyamaza.
Guy, hadi passport. Guy, ulitoa wapi passport?
1983.
One month bado alikuwa ananicharaza. Nikanyamaza.
Uko na za ndani wewe Kuki, na paka ID yake.
Sasa
Huyu ametoa wapi passport? Ngoja.
Paka ID yake.
Ako 1983, ako na 40 years, 40,
42 years baby girl.
42.
Mtu mnanga huruma.
She's a baby girl.
Na huko TikTok watu ni wazee.
Baby girl, baby girl, baby girl. Baby girl.
Watu ni wazee huku yo. Tuache kupigana na wamadhe.
Kai, unajua tunatukana tunapata laana guys.
Aki wa talaaniwa guy.
How old? We, Kuki, uko na miaka ngapi to make sure uko legal?
Nani?
Wewe, si unasema watu ni wazee, hebu to make sure uko legal Swale
Anakaanga baby
Umeona mumeona passport yake
asipate shida.
Mimi niko 23.
wadau? Hiyo ndo passport yake.
Uko 23.
Tuone date of birth.
Uko 23 ya ukweli? Ama football age?
Huo ni matiktoka watoki 22, 23, 24, 25. Niko 23.
Kama Mwakuma ni baby girl mwenyewe wanasemanga ako 29.
Haya basi. So ulizaliwa 2002, 20.
Mbusikia
Umesikia Swale? Lazima tucheck watu kawa
Ati cookies 38, wewe mbui niko 38 aje we koma I'm 32. We 38 ya nyanyako.
Mimi niko 32. Nafika 32 this year.
Hizo sani za football
Guy 38 ningekuwa nakaa hivi mdogo, we umbwa we gasia.
Mimi ni Hata guess what?
Unifanya nikutukane sasa.
28, you look good. You look good.
Ala,
Usifanya ni join chama ya Swale nikutukane, ndakutukana.
Na hii Germany niliepuka, ningehamia huko. We. Hey.
Huku unaambia uko
Jamani huku hata msikuje ndugu zangu, hata mimi nitaepa nitoke jamani.
Wanarokota plastic na wanaambia watu
Na ulini convince nikuje na mimi nakuja, imagine sasa. Uko serious nikisema hivyo.
Kia watoto wanaokota plastic eh?
At this point.
Na uko na miaka ngapi? 50 what?
Europe huku anga wanarokota aya, by then ni poa juu wana encourage watu kurecycle. It's good for the environment.
Tutazeeka lakini saizi si wazee, saizi si watoto.
Hata Finland, hizo Czech Republic wanakuwa hizo Scandinavia warokota.
Mimi Hans Boy, mimi baby boy, mimi Hans Boy Darling Musa, mimi good boy.
Tutazeeka lakini for now sisi ni wadogo.
Czech Republic una recycle.
Si kama ushangingi lakini
Czech Republic is a very dirty country.
Nokia, Kuki dadako ndio alisema uko 38, so kuna vile haya
Badilisha hii picha Swale.
Ai, uongo.
imeandikwa hapa na
Dadangu alisema niko 38.
ndio Nokia amesema.
Lini hiyo?
Guys, guys, Swale.
Hapo sasa Swale na Swale.
That is a lie.
That yawa. Mkundu ina nini?
Swale, hiyo ni nguo gani jamani?
Manini?
Tunaendelea sambamba.
Hiyo ni nguo gani Swale?
Tunaendelea sambamba.
Hizi ni manini? Hizi ni manini sasa?
Jamani, mkundu mkundu mkundu
Hizi ni mawovu.
Oh my God.
mkundu jamani. Swale, ile wimbo uliweka ile wimbo.
Oh my.
Kiswale. Ah ah.
Ile wimbo ngoja kuwekea.
Grace Amos, ulipitia ile video
Mkundu wovu.
Nione.
ulipitia hiyo video ya Swale? Hebu enda kwa picha za Swale alafu uone kuna picha. Kuna wimbo hapo ameweka kwa picha ya nani.
Kwa ati akisema birthday yake huko ndio ulianikwa.
Jamani, kundu limekataa.
Wow.
Nani mimi?
So kama yako 38, sister yako?
30. I'm not 38. I wish I could be by the out of getting old.
She's in her 40s.
I'm 32.
She's in her 40s.
Haiko.
Ngoja nikwambie, if my sister just turned 40, how can I be 38? Sister yangu aliturned 40 last year.
Sikizeni wadau. Sikizeni.
Between mimi na sister yangu, ngojea Swale. Between me and my sister, because she's my firstborn sister, there is two more siblings between me and my heavens.
Sikizeni.
Ni vile amuoni amwajui. So, we have two siblings between me and my heaven. My heavens is 40, and then there is a girl and there is a boy. Make it make sense.
Sikia hiyo wimbo.
Na juu mnatakiwa vizuri ndo mna nini?
Swale, Swale weka.
Of course uko 32.
Kama nijimbie.
Vitu za internet zote ni uongo.
We broki broki, tap tap please. Naenda kulala soon.
Swale, weka mkunduo jamani, ama niimbe?
Ya nani?
Hebu tap tap wewe.
Weka ama niimbe? Kuna hiyo wimbo Grace, jamani mkundu. We mama yao inaimbwaje?
Ale mkundu mkundu. Ni hata sijui.
Imesemekana tuna need kufika 40.
Amukundu mukundu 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 emukundu mukundu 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 amukundu mukundu.
Kwa sasa.
Tambwa baadaye.
Tarehe 23. Leo ni tarehe 23, hata mjalipa maloya wakina broki broki na huku haya.
Ngojeni sasa. Shi sijui saa zile nilikuwa naongea ulikuwa unisikii. Amesema sistangu amesema niko 38. Last year sistangu aliturn 40 years old. Between mimi na Mwa Heaven kuna two siblings hapo katikati. There's a woman and a man. I am Mwa Heaven, she's a firstborn. I am the fourth born. And she's 40 years old. How can I be? How can I be 38? Hao wengine wenye wako katikati yangu na Mwa Heaven wako na miaka nusu nusu.
Sasa si ana turn 41, so labda kuna moja na turn 40 na mwingine 39.
Ama
Sasa tutajuaje?
na huu mwingine na huu mwingine kuna siblings wawili hapo katikati.
Na saa we labda hiyo 38. Si ndio 30, mmoja anaweza kuwa akiturn 39 na mwingine 40, kaa yeye ana turn 41.
Kwa hivyo mamangu alikuwa after ameshika mimba ingine inaingia.
Hey, it's possible.
Akishika kazi yake ni anazaa anazaa, apumziki.
Afunge chapter.
2 months later anaingiza mimba ingine, si ndio? Apumziki eh.
Kuna
Kazi yake ilikuwa si kupumzika, ni kudinywa mimba.
amalize, alikuwa amaliza haraka. Hivyo ndio Nokia amesema. Nokia ndio amesema, si mimi, ni Nokia ameandika.
Wekoma pumbavu zenu, manyoko zenu, maumbo, muongeange vitu zina make sense tafadhali.
Huku TikTok watu wanajua mtu hata kuliko venye unajijua wewe mwenyewe.
I swear, just because, let me tell you, just because mnaniona mimi na Mwa Heaven peke yetu hapa TikTok, I have five siblings.
Don't be so me. You know how far we have come.
I am a fourth born, she's a first born.
You know how far we are going.
There is two siblings between me and her.
Please
So sijui mnaongelea nini?
don't lose the game.
Cookie.
Sasa mko 6. Umesema you have 5 siblings, so mko 6 in total.
Ukikuja watu, sometimes it's good when you make your own decision.
We are five siblings.
Okay, 5 siblings.
Kwanza tulikuwa, ngoja nikwambie, we were seven siblings sasa.
Like the way nimemwambia Swale, make your own
Oh, okay.
Wawili walikufa.
decision. How long will this fight go on?
Yeah. Na kwa babangu tuko 13.
Nikamwambia
Oe?
Cookie.
make your decision. That is
Wanawake wawili.
TikTok nayo usiai kuja na kudefend your age.
I will tell you how long will
Wanawake watatu. So
Kuki nikwambie
this fight go
ujue babangu, mamangu alikuwa lazima
kitu. Hata kama uko
Make your decision.
kwa code.
38 you look good. Anyway, that's
Unasikia?
Cookie.
besides you look good.
Kamwambia
Uki hapa TikTok kuambia you look young, you
TikTok mtu akuji kudefend her age.
no longer
look old, enda nalo.
You look very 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 good. You look kwanza you look 20.
Kama uko 38, uko 32,
Thank you.
msichana zanu nyote
haituhusu.
Mtu akikwambia you look
mko Mombasa.
Mnaishi nearby.
Hey, Lusungu.
But let me
Hiyo tukwambia
Kama sasa
tell you, ngojeni
you look mzee.
hivi kama nataka kuletwa
niwaambie,
I think Mambui anaongea.
Kiembeni, ni utanizika nikiletwa huko Kiembeni where I was living Europe.
I am proud of getting old. Mimi hata unitukane sijui I am old. I am proud. You know why? My mom died at my age right now. My mom died when she was 32 years old.
No, I have a house there.
Mamangu angekuwa hai sahi
Mambui, stori za Mwakuma
Lazima
angekuwa around 50
saizi
nilipie watu.
something.
hatupigi tena stori zake.
Where? After seven
So
Achana
Hebu sikieni story ya
children.
hizo story.
huyu Mambui anaongea kitu.
Nikitaka kupelekwa ushago nitapelekwa.
yeah, watoto wake wawili walikufa.
Kuki, nyamaza tusikie.
So after five kids,
Unaona? Yeah.
my mama left.
To mute, to
Kuki, nyamaza tusikie.
You guys.
mute, to mute. Tumeambiwa to mute.
Ah, usiongelee hiyo story. Mimi nishashara na story zake please. Please.
Okay?
Kama hapa ni story watu watie story zingine.
Mwakuma asiongelelewe kwa hii platform. Tumemaliza.
Asiongelelewe tena basi.
Mambui,
Imeisha.
Kuki
tumeshaenda kwa topic
Wamesema kuna record.
endelea.
nyingine jamani, usiharibu
Oh.
We are on
Kuki
topic.
another topic Mambui, sawa.
endelea. Acha Kuki aongee.
Okay, Sam ulikuwa seven. Your mom died
Nya, tushaenda kwa topic
Ah,
quite young.
ingine, usiharibu
Wow.
tulishatoka kwa Mwakuma
topic.
Seven.
kitambo.
Alijaribu.
Huko tumehama Mambui. Si umesema ni tulikuwa kwa usiku na nini? Ah, nimetulia. Wacha tuachane nayo story. Haya, ongeeni.
Si tunaongea mambo ya kwa kina Kuki.
Yeah.
Seven children.
So for mimi, let me tell you, mimi naonanga watu wanaficha miaka. Ati oh, I am this, I am proud to be 32 years old because my mom died at my age.
Wow.
Na kuna watu wengi pia walikufanga at their young age, hawaku experience the experiences we are more to experience in our life. So to me, aging is a blessing, is not a curse. Nashanga watu wengi wanaonanga ku age it's like a curse. No, you can age and age like a fine wine. Take care of yourself, look good, look sexy, look beautiful, stay, dress up. Ng'ara. Watu ukiambia mtu I'm 32 anakushangaa. Mi naambianga wazungu wanadhaningi I'm 23, nikimwambia I'm 32 anashtuka. And that makes me so proud of my age. I don't look like my age, but I'm old. I'm maturing like fine wine. Beautiful, sexy wine. Period. Mimi ukiniambia sijui na hata ningekuwa niko 40, ningeambia niko 40. Tena with that nikijipiga kifua, I am 40. Hata ningekuwa niko 50, I will tell you I am 50 years old tena nikijipiga kifua. Courtesy of my mama never experienced what I'm experiencing right now. And it is a blessing to grow old. Kwanza kuna kitu mbaya kama ukufe mdogo na umeacha watoto wako huko nyuma wakiteseka. That's the worst shit ever. I rather age and I take care of my babies, the kids I brought on this earth. Ni nini? Iko wapi kasi ku grow old? Nyoko zenu. Thank you.
Nakwambia hii TikTok ukuja uambiwa uko na 50, kubali niko na 50, twende nalo. Ujielewa pressure itakuwa.
Mi si kina Cindy. Angalia, I'm sure nikisimama na kina Cindy, kina let me tell you, nikisimama na kina Cindy, kina Hannah Benta, akina Mitdewana, kwanza Mitdewana anasema yeye ni mtoto mdogo.
Noki, umesikia habari? Yuko 32.
Akina nikisimama na Cindy, Hannah Benta, Mitdewan, nani mwingine anajiita mtoto? Nikisimama nao matiktoka wote wanajiita kina Sandra, wote nikisimama nao wenye wanajiita watoto one on one. I look very young than them by far.
Ile kuku imeiva. Seriously. You look good.
By far, I look so young because I take good care of myself. Because I eat natural food, I go to the gym, I do great. Yeah, hata nikikunywa nakunywa na limits, najua he, hapa leo nimekunywa, kesho sikunywi. Because I take care of myself, I don't wanna age nikae kama nimenyauka. I wanna age looking like mwah, chopping sticks, chop stock. Zinaitwa chopsticks. Nyam chops, nyam choms, hizo. Nataka kukaa, yani nyamuelewe mambo yangu bwana, niache. Nyinyi kaeni hapo mkisema mtaki kuzeeka, mimi nataka kuzeeka.
Can't wait to be
Mimi hata ukiniita 40 years na niko 40 years, imagine I'll tell you yes, I'm proud. But I'm proud. I'm 32 years old and I'm proud to be 32 years old. When I age more, I will let you know. But for now, I have 8 years to be 40. And I'm a proud one. Thank you, very important. I wish ningekuwa mzee though. Saizi watu wanakufa. Nyie muone watu wanakufa kama kuku. Mimi mnaogopa kuzeeka. Komeni.
Mtu akiwa like 19, 18, 17, 16.
Amoni Kenya watu wanakufa kama kuku wewe.
Mtu anakufa hata like less than 18. Mtu asha pass. Yaani kama ule boy wa juzi ule sijui Kisi amekufa na 17, imagine.
People are dying wewe me ako kwanza last year na this year people, young people are dying like fuck. Alafu wewe unaogopa ati ku age. Ambia Mungu thank you. You are scared of getting old. Ai. Mbona unasikia ati ajuza. Mimi one thing naye najua sitaitwa ajuza. Maana yake nitazeeka kama wine. Nitakuwa ule mshosho.com.
We, naongea na simu kidogo ndo maana niko kwa simu Kuki.
Haina shida, wewe swali onge.
Niongeeni tu. Peti, you can talk. Niko kwa simu a minute.
Mimi nitakuwa ule shosho.com.
Mimi niko naweza ongea the whole night.
Nendeni gym, acha niwaambie, nendeni gym, fanyeni face whatever skin care routine, take care of your hair naturally. By the way, nywele yangu mimi, nywele yangu by then sijai grow nywele naturally. Saizi naona try ku grow nywele yangu and my hair is mwah. Pake tafuteni natural herbs za kugroisha nywele. Nywele ya Kiafrika ikigrow refu, ikikuwa natural, it's beautiful. Look for beautiful herbs to take care of your body, your stomach, your ass, your face. Then do some little exercise hapa na pale. Oh my friend, kwanza kuna msichana mzuri kama msichana amemachua kama fine wine. Juu umekomaa akili, hakuna mtu atakuchezea, unakaa mrembo, unaelewa maisha, nobody will tell you shit and you understand how it goes psychologically, physically, emotionally. Ai. Mimi hata sipendi kuambia mtu mi ni mtoto, ndo niteke advantage. Koma. Mi ni mzee. Ndo ukikuja kwangu ujue tayari you are dealing with an adult, not a baby. Nikwambia I'm 23, ndo unipatie 50 euro.
Kwanza walami washenzi sana.
Yeah, I prefer being old than young cause ukiambia mtu you are young, huyo mtu anakuona huna akili anataka kutumia. No.
Kule kuko serious ulikasirikianga tu watu juu ile story ya nani kabisa kabisa na ukajam na ukajam na ukajam.
Nani?
Ile story ya nini? Unajua kile ulijamianga watu wenyu wa nini? Wa hiyo nini country yenyu.
Story gani? Nimeambiwa nilidinya mtoi, nilirecord mtoto.
What the fuck? Uliambiwa hivyo?
Si ndio, simtewana pale kuja kaleta chai juzi huko kwa Mwakio.
Yo,
Unadhani kwa nini nasema Mwakio asikanyaje?
that is so disturbing.
Si nijua alinitetea. Kama si Mwakio mimi najua hii TikTok ningekuwa niliakishwa moto, sijui nitajificha wapi.
Ati uli of course you could do, but really that's so sorry.
Your story is a long story. But mimi nitaambia.
Najua iwezi hata kama ni long story, at the end of the day najua iwezi kuwa hivyo.
I never did it. Si nimeonyesha hadi message hapa ya huo dem akinitukananga akini accuse. Is doing kwanza hapa kwa TikTok alisema nilichukua video.
How
No, when she accused me in 2022, she said nilichukua video nikirape, nikimolest mtoto. Like I was molesting the kid while I was recording. Can you imagine the allegations?
Oh my God.
Yeah, but on TikTok I think it was too much for her kukuja kusema hivyo because people could not buy her. Like Kuki ana rape aje mtoto mdem, you understand? So she changed the story akasema I recorded the kid. But si nimeonyesha hata hawa hapa hivi nimepata moto ikiwaka nimeizima na hiyo message.
Pole. That's
I showed them a message like this is what she has been writing to me, and this girl has been harassing me the most, the most. Sasa mpaka imefikia hapa TikTok unataka kuniharass TikTok, it won't happen.
But nikuulize swali, acha nikuulize swali, like just a question. If you actually did it na ni ukweli, hiyo ni a question.
Yeah.
If you actually did it, mbona basi walikuja afterwards wakakuwa friend yako tena?
Yeah. Then no, let me tell you. This is a story that happened on the ground in Berlin, 2022. I went to babysit a child, my friend's kid. And when babysitting, I saw something that I was not supposed to see. Let me say that. Okay. Sexually, I saw something that I was not supposed to see. And I told the mom, peleka mtoto, si mtoto hayuko poa. And she came back, she told me the kid was okay. So everybody moved on. And she was my friend. After tulikosana, and this girl used to, like, I think, you know those envious friends.
Because hata relationship yangu ya kwanza yenye nilikuanga nayo huku Berlin, nilikuwa the first man I ever dated in Berlin. When I came here, when I was a new person, I dated a very rich guy. Alikuwa kama unajua wale mahash, unajua Hushpuppi?
Najua.
Sasa uchali alikuwanga Hushpuppi wa Berlin. Saizi ako America. Alikuwanga Hushpuppi wa Berlin. He was rich. Afu achana na Hushpuppi, alikuwa sura mbaya. That guy was cute. Madevu, height, body, yes. Cleanness up.
Na Germans na miguu zao, oh God.
No. He was a Cameroonian. Cameroonian wash wash.
Oh, damn.
When I say Hushpuppi, namaanisha wash wash.
Oh God. Okay, I get it.
Yeah. When I say Hushpuppi, namaanisha ile kuwash wash. Yani alikuwa ile level ya Hushpuppi. Ule chali alikuwa per day anatengeneza 3,000 to 30 to 100,000 euros per day.
Wow.
Yeah, and he trusted me to an extent we used to do pickups and everything. Ule dem alikuwa ameona nimeomoka akaribingi hiyo relationship. Me I moved on, okay? Kama si risk, si risk, bado mimi ni mrembo. Akari, she destroyed it. She ended up even destroying my self-esteem and everything. Kuna message nimeonyesha hapa akiniita shapeless bitch. Anyway.
Unakaa poa.
Niko shapeless baby.
You look good.
So,
Fuck that page.
that's moved on, nika move on from huo Mwafrika.
Unakaa poa.
Then now nikapata my husband now, an engineer. You know, Mwafrika alikuwa anafanya kazi illegal. Now I have an engineer, a real estate engineer. Somebody who like he has been kama if in Berlin, hii Terminal 1 ya Berlin, my hubby built it. Ukienda huko ukiangalia majina za engineer, ni vile siwezi taka kuambia majina zake, mtaenda Google, ako kwa Google.
Architect. Usiseme.
My hubby built, alibuild hii Terminal 1 Berlin. So that guy was fucking money, he was rich. Ikamchoma like aliniharibia kwa ule alikidhani ule ndo everything. Sasa saizi tena nimepata zaidi. Ushaelewa? So there's no other thing angeniharibia cause hakuna access angemfikia huo mzungu. She decided to destroy me by saying nilimolest mtoto wake, nikachukua ma videos.
Yo.
I took videos while I'm molesting a child that I loved so much. Me, I love babies, by the way, so much, and kids love me so much. And she knows hadi kwa live alisema Kuki alikuwa anapenda mtoto wangu sana. Yes, I love kids so much and I bond so much with babies because I'm a pure soul. Babies love me. So after aliona hawezi ni destroy na hiyo like wherever, hawezi access mzungu juu ile ingine ali access karibu, she decided to destroy me. Yeah.
Yo, what?
Kama kweli nilirape mtoto wake ama nilimchukua video, government ya Germany ingekuwa ilinishikanga kitambo. So it's a story of 4 years ago.
Kitambo.
Why keep on bringing it up?
Hata ningekuwa na phone yako.
Mbona hukuenda koti ukafatilizia? But now after hii incident, I am filing. I did the filing now. And madam, I'm coming for your asses. Na wewe pia meet the one, wewe Lulu. Unajua this time mlicheza na malaya mbaya. Mmezoea kuchezea wasichana mkidhani they are weak. I'm not weak. I'm a very sweet, calm soul, but I'm not weak. I'm the craziest bitch you've ever met. Craziest.
Hata kama ni kuprotect the identity of the baby, why would you come on TikTok and say such a thing about the kid? Because bado inamuaffect maisha yake yote. I get.
Of course. Kwanza hiyo juzi I really felt bad for that kid.
That's so wrong. Me too. Like that's really weird.
Because Miss The One alivyokuja kuongea, mimi pia I could not let it ati watu kila mtu aseme mimi ni rapist ama mimi nilichukua video. Kwani mimi ni big dad? Nilichukua video nikasambaza. I was like, I'm not doing that. So I went to explain myself. And after explaining, mimi sikutaja mama mtoto, sikutaja jina ya mtoto. I really felt bad when the mom came and even identified which kid.
What?
It was so sad for me. And I came to realize, na hiyo juzi ndo nilirealize, maybe Kuki uliona hii story, but this story is deep.
Yeah, I think kuna watoto wanakuanga primitive pia.
Maybe uliamua kulenga. To me, I think this girl decided to turn the story because anaogopa huu mtoto wake kama alinajisiwa, anaogopa German itachukua huo mtoto. So she decided to play
Ama anaendelea bado kunajisiwa, unaget? There's something that's still going on.
she decided to play reverse, whatever she was playing was reverse psychology. Unaelewa?
For sure.
That's sad though.
Yeah. Alikuwa she wanted to affect me no, so that I will not speak it out. Nibaki mimi I am the victim. I am the bad person. But deep down she knows what really happened to her child. Lakini hataki authorities zijue. And madam, this time government is coming for you. Ukicheza mtoto ataenda. Kama mtoto kwani lakini alidinywa juu niliona hivi na macho yangu. Gavana kujio mtoto.
Lakini kuna
I saw it and it's not umbea. Huo mtoto alidinywa niliona hadi shimo.
Ako how
Yo. 2 years hawezi kuwa na shimo.
How old?
2 years and a half she was at that time.
Oh my God.
Saizi ako 6. Hawezi kuwa na shimo. Mtoto mdogo ako na shimo aje kwa kuma.
Na how comes wewe kwani ni mjinga ufanye hivyo na utake records.
Tatu, ndo nashangaa.
Ujichukue
Na mimi Grace na nagin nini kudinya mtoto mgeni?
what for?
Mi na hiyo rembo yangu am I desperate? Ai.
Hebu asu, hiyo ni kukuharibia jina ina.
Nilishasu. Yule juzi sister aliwaambia she will drag me. I went there yesterday.
Oh.
They have to pay.
Mwenye alimuadvise hapo alimuadvise vibaya.
I think nile aliogopa like somebody else knows the story, unaelewa?
Yeah.
Because I don't think ali expect I will know. But mi ni mama, so I know kuna vile mtoto akibehave, I know there's something wrong.
Oh my. Mtoto mdogo wako hata kuliko huyu wangu. That's too young, 2.5.
She was young and she's a very beautiful, jovial child.
Oh, yeah. Kuharibia mtoto maisha. Nani huyu ana wewe ni
Utachaje mtoto Grace, utachaje mtoto na mabebisita wanaume hata kama ni sherehe unataka. It's impossible.
Hiyo ni vibaya.
Oh, present. Uko na kuna mtu anakuongelesha kwa chat. Unmute. Huwa amelala.
Ah, mniambie wadau, mbona mmenyamaza?
Kwa tunatake a break.
Eh?
Kwa
Kuki atufundishe bwana, atupe maisha jamani.
Broki broki, unataka kurudi juu?
Kwani mama yao umelala? Mama yao amelala. Kuki amelala.
Yeah.
Niko.
Ako huko huko ako hapo nakwambia anafanya kazi yake.
Nani?
Broki broki. Ako hapa anafanya kazi yake vizuri.
Kuna mwenye nimeshughulikia na kuja tusikuki hapa.
Oh, umeshughulikia? I'm glad at least saizi Grace Amos na Kuki kidogo mmeelewana. I'm really glad. Yeah. Wewe unajua nyote ni marafiki zangu, so I'm glad inafaa hivyo sometimes Grace, si ndio?
Anajiita Grace David Kuki. Unamjua?
No.
Nani huyo?
Huyo Grace David anakuja kutukanana hapa.
Ah, we si uko na powers, do your things bwana. Hii masogo ni yenu, masogo mujigaragaze, mujipige.
Fanya kazi.
Bipolar ni yenu, team bipolar. We
Mama,
ah, ngoja Grace nashika hii simu. Kuki mnaweza nini kidogo tu.
Mama yao. Huwa amelala kabisa.
But mi nitawaambia kama unakuja ama kama uko majuu na we ni mgeni, wachana na hao mama wazee watakudestroy.
mimi nakwambia kwanza Kuki, I'm so happy. Si nikwambia nataka kurelocate.
Yeah.
So like sasa nakuja nitakuja Frankfurt.
It's going and you're doing good. Relocate.
The best thing
Petty Poison, we unaenda pia we Germany, made in Germany.
mimi nilikuwa nafanya job nini Cheko, so naenda Germany. At least nime si Czech Republic, lakini si Prague.
Ati ulikuwa fanya job wapi? Oche.
Unakuja German. Sasa
O Prague.
Ushago nakuja hata nakuja Frankfurt.
stay away from German. Stay away from Kenyans in German.
Usiende Berlin. Kumesemekana Berlin sikufi.
Kwanza mimi nafanya mimi nakwanga traveling na so Either way, nitaenda tu kila mahali. Lakini sasa at least mimi sikuanga nimeingianga TikTok before. After kuingia TikTok nimejionea vitu zenye I'm like, yo, unafaa tu kuavoid Kenyans wenye wako Germany.
Berlin ndio mambo yote.
Avoid Kenyans in Germany.
I think Berlin kuna kwanga tu na sarakasi.
Berlin ni top.
Juu ni kama ni capital city ama
Berlin ya.
alafu pia hiyo camp iko huko, like Kenyans wakitoka huko wanaendanga straight.
Alafu
Tunajua hapo ndio wall ilikuwa ina divide West and East German.
alafu marefugee wa Kenya wako Berlin.
Tunajua history when the wall came down in, is it 89?
Marefugee wa Kenya wako Berlin.
Wakenya wengi wenye wametoka like wamekuja Germany juu ya hiyo refugee thing wako huko pia wengi.
Wenye sasa wengi walitoka ushago,
Oh, lakini anyway,
Cookie.
Kuki umekaa huko miaka ngapi sahi?
waliuza shamba ya kwao huko Direct.
Una imagine msee akisema umekula mtu hii. Sasa so.
Almost 6.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.